Mpendwa mtazamaji wa Bukelebe TV, karibu sana katika siku ya tatu ya siku ya 10 za maombi maalum chini ya mada kuu kufunguliwa. Ni siku za kutafakari neno la Mungu, kunyenyekea mbele zake na kuruhusu Roho Mtakatifu atuongoze katika maisha yetu ya kila siku. Leo tupo katika siku ya tatu yenye somo lenye kichwa kukutana na Yesu pale anapotushangaza. Mimi ni Yustasela John, na leo Roho Mtakatifu anataka kutufungua macho ya mioyo yetu kumtazama Yesu kwa mtazamo mpya. Tuombe. E Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema ya uhai na kwa kutupa nafasi ya kusikia sauti yako leo. Tunakualika Roho Mtakatifu uje ututawale. Fungua akili zetu, fungua mioyo yetu na ufungue maisha yetu kupitia neno lako. Tunapoanza somo hili, tuongoze katika kweli yote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Na moja kwa moja tuangazie somo la leo. Wapendwa, mara nyingi Mungu hufanya kazi zake kwa njia ambazo hatuzitarajii. Wakati mwingine tunapanga, lakini Mungu hubadilisha mpango. Tunatarajia jambo moja, lakini Yesu hutokea kwa namna ya ajabu zaidi. Hapo ndipo tunapokutana na Yesu pale anapotushangaza. Katika Matendo ya Mitume 1:9-11 tunaona tukio la kushangaza sana. Yesu baada ya kufufuka na kuzungumza na wanafunzi wake, anapaa kwenda mbinguni mbele ya macho yao. Wanafunzi hawakutarajia jambo hili litokee kwa namna ile. Walimwona Yesu akipaa juu na ghafla akafunikwa na wingu. Walibaki wamesimama, macho yao yakiwa yamekaza mbinguni, wakishangaa. Lakini jambo la kushangaza zaidi ni ujumbe waliopata. Yesu yule yule aliyepaa mbinguni atarudi tena kwa namna ile ile. Hii inatufundisha kwamba Yesu haondoki bila kusudi na haachi ahadi bila kutimiza. Katika Yohana 14:1-3, Yesu anatupa faraja kuu. Anasema anaenda kuandaa mahali kwa ajili yetu. Hii ina maana kuwa hata kama hatumuoni kwa macho yetu ya mwili, Yesu anaendelea kufanya kazi kwa ajili yetu. Anaandaa makao ya milele, maisha yasiyo na machozi, maumivu wala majonzi. Ellen G. White anatukumbusha kwamba Yesu alipokuwa anapaa mbinguni, aliinua mikono yake akiwa anawabariki wanafunzi. Hii ina maana kuwa baraka zake hazikuishia pale alipoacha kimwili. Utunzaji wake uliendelea na unaendelea hadi leo. Yesu ni Mwokozi anayejali, anayetuombea na anayewasilisha maombi yetu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Wapendwa, ujio wa pili wa Yesu utakuwa wa ghafla kama Biblia inavyosema katika Mathayo 24:42 hadi 44. Utakuwa kama kuja kwa mwivi usiku, si kwa sababu Yesu ni mwizi, bali kwa sababu wengi hawatakuwa tayari. Ndiyo maana leo tunaitwa kujiandaa. Kujiandaa hakumaanishi kuogopa, bali kuishi maisha ya toba, utiifu na mahusiano ya karibu na Yesu. Ni kuishi kila siku kana kwamba leo ndiyo siku ya mwisho, lakini pia kuishi kwa matumaini makubwa. Mfano wa wanawali 10 katika Mathayo 25:1 hadi 13 inayotufundisha kuwa si wote wanaomsubiri Yesu watakuwa tayari. Tofauti ilikuwa mafuta, ishara ya Roho Mtakatifu. Leo Roho Mtakatifu anatuita tujaze vyombo vya mioyo yetu, tusisubiri dakika ya mwisho. Katika Wathesalonike 1:4-16 hadi 18 tunaambiwa kuwa siku Yesu atakaporudi, wafu katika Kristo watafufuka kwanza, nasi tutabadilishwa. Hiyo itakuwa siku bora zaidi katika historia ya dunia, siku ya ushindi, siku ya furaha, siku ya kukutana na Bwana uso kwa uso. Yesu yule yule aliyepaa mbinguni ndiye atakayekuja tena, na ahadi yake bado iko hai. Tazama, niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Leo Roho Mtakatifu anatuuliza swali moja rahisi lakini nzito. Je, uko tayari kukutana na Yesu akirudi leo? Kama moyo wako unasema nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, nijitayarishe, basi huu ni wakati wako. Mungu yuko tayari kukufungua, kukutakasa na kukuandaa. Mtazamaji, kabla ya kumaliza somo letu la leo, tuombe. E Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako lenye uzima. Asante kwa kutukumbusha ahadi za ujio wa pili wa Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu atuandae, atutakase na atufundishe kuishi maisha ya utayari kila siku.
Uondoe usingizi wa kiroho, ulete uharaka mtakatifu ndani yetu. Tunakukabidhi maisha yetu mikononi mwako, tukingojea kwa matumaini makuu kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Mtazamaji, hivi sasa Bukelebe TV tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook tunapatikana kama Bukelebe TV, Instagram tunapatikana Bukelebe TV na YouTube andika Bukelebe TV. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Endelea kushare, kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili watu wengi zaidi waweze kupata habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Mimi ni Ustasela Joni.